A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha, lakini tukutangulize kwa salamu ya Kiislamu, ala wa huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kisha nikukaribishe kwa mikono mikunjufu na moyo ulio na bashasha katika kipindi chetu cha siku ya leo hiki. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rashid Bakir ambaye moja kwa moja ni mkaribishe ili tuweze kufaidika na aliyotuletea siku ya leo. Salamun alaikum Sheikh, na karibu sana katika kipindi chetu hiki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Shukran sana Sheikh Hassan, na vile vile wapenzi watazamaji, tunawashukuru kwa kuweza kuungana nasi tena katika kikao chetu cha leo.
Naam. Naam. Naam, Sheikh Rashid, kipindi kilichopita japo kwa haraka haraka tulikuwa tunamalizia kwa sababu ya muda, tulikuwa tunazungumza kuhusu mada ya upole, lakini tulifikia mahali ambapo tunaona kwa upole wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na urehemevu wake ni kwamba ni kama anatafuta tu sababu ya mja ya kumsamehe mja wake.
Naam. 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 Naam.
Na mifano ni mingi sana. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anapokuja akikwambia kwamba usingizi wako katika mwezi huu ni ibada, yeye anataka tu sababu ya uingie peponi.
Naam.
Akwambia kwamba pumzi zako ni tasbih, Mwenyezi Mungu anataka tu akuingize peponi.
Ni kweli. Ndio.
Akwambia ukisoma aya moja ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa wewe umefunga ni sawa sana kwamba umekamilisha Qur'ani nzima.
Naam. Ndio. Ndio.
Yani huyu ni Mungu mrehemevu kiasi gani ambaye yani kwa kweli sisi tuna bahati kuwa na Mola kama huyo, na fursa ndizo ambazo tunataka kuziangalia hizi.
Naam. Ni kweli.
Naam.
Naam. Kwa kweli hapa hivi ndio maana dini yetu tukufu huwa inatuamrisha kwamba tuwe ni watu wenye kutumia akili. Kwa sababu yeyote mwenye kumjua Mwenyezi Mungu ambaye ana akili bila shaka lazima atumie hizi fursa vizuri. Ni fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi kulingana na nini na akili yetu. Na anasema kwamba mimi katika siku ya malipo ni kwamba nitakuwa na wahukumu waja wangu kutokana na nini uwezo au upeo wa akili ambayo niliwapa mimi.
Wana
Kwamba hakuna mtu ambaye atasema kwamba lakini mimi sikupewa akili. Ile ile upeo ambao wewe ulipewa ndio Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakuhukumu na hiyo. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na tunasisitiza tena kwa wapenzi watazamaji kwamba Mwenyezi Mungu mara nyingi ni kwamba sisi ndio hatufahamu, lakini mara nyingi ni kwamba anatafuta tu sababu. Sababu zipo, isipokuwa sisi tuseme kwamba hatuzijui. Tunaporejea katika riwaya ambazo maimamu wetu wametupa, tunapata hizi sababu zipo chungu nzima.
chungu nzima.
Mfano mwepesi ni swala ya usiku, swala ya tahajjud. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwamba anamwambia akizungumza na malaika wake wa karibu, anasema kwamba muangalie yule mja wangu kwamba amewaacha walimwengu analala.
Mja anapokuwa amesimama katika swala usiku wa manane,
Ndio, ndio. Yaani ameamka, amekata nini usingizi, maana usingizi ni raha. Ni wangapi wana uwezo wa kufanyaje, wa kuamka?
waja'alna naumakum subata.
Naam.
Naam.
Lakini huyu mja ameamka, amewacha hii raha, lakini ameenda kusimama na kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambiaje malaika wake wa karibu kwamba shuhudia kwamba yule bwana kila kosa ambalo amelifanya mimi nafanyaje?
Naam sana.
Namsamehe. Ina maana kwamba wewe huna haki ya kufa katika hii dunia hali yako una nini? Una madhambi bado hujatubia. Kwa sababu wewe kuamka ni maamuzi yako. Hakuna sehemu ambapo utaamka watu wakakwambia ufanyaje, basi wacha kuamka, hatupendi wewe unafanyaje unaamka. Imam Khomeini marehemu, Mwenyezi Mungu ampandishe daraja, pamoja na kwamba alikuwa ni ayatullah, pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi wa kiroho wa jamii, kiongozi wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu. Tunaambiwa kwamba yeye alipokuwa akiamka katika hizi swala za tahajjud, ili asiwakere watu wa familia yake, alikuwa anaswali katika nini? Giza. Angalia, huyu ni kiongozi wa jamii, kwamba ni mtu ambaye ni mwana irifani wa hali ya juu, lakini pamoja na hiyo ni kwamba anafanyaje? Anaamka kwa sababu anajua kwamba Mwenyezi Mungu hapa amenitengenezea fursa. Tunaporudi katika uwanja wa Karbala katika hizi masiku za majonzi, tunaambiwa kwamba Bibi Zainab, mtu ambaye ameshuhudia watu wa familia yake, ndugu wake wa karibu anauliwa, lakini bado afanyaje? Haiwachi hii swala. Sasa ni kwa nini mimi na wewe ambaye hatuna kipingamizi, Hatuna kizuizi chochote kile. Ni vipi swala hii inatupita? Swala hii kwa nini naitilia mkazo? Kwa sababu ni sababu ya Mwenyezi Mungu kufanyaje? Kutusamehe. Tunaambiwa kwamba kuna yule ambaye anajiona kwamba yeye ni dhaifu katika nini hii amali. Mambo mengine yote yeye anasema mimi nina uwezo wa kufanya, lakini swala ya usiku bwana, mimi nikilala sina uwezo wa kufanyaje, wa kuamka.
Nimeshindwa.
Imam Zaman anasemaje? Kwamba yeyote ambaye atamwambia imamu wake kwamba imamu wangu wa zama, mimi natamani niamke nini ni swali hii swala, lakini sina uwezo.
Salatul layl
Imamu anasema wewe fanyaje? Swali kabla hujalala. Pamoja na kwamba huyu bwana anajua hana uwezo wa kufanyaje, wa kuamka, imamu anamruhusu kwamba wewe kabla ya wakati kufika, manake muda mzuri wa kuswali swala hii ni kwamba iwe ni kama nusu saa au lisani moja kabla ya nini swala ya alfajiri.
Kabla salatul fajr, yani uunganishe na salatul fajr.
Ndio sasa mimi sina huu uwezo wa kuamka, imamu ananiambiaje kwamba wewe weka nia kabla hujalala swali hii swala, ili kesho usiwe na kwamba nina deni.
Naam,
Kwa nini anatusisitizia? Ni kwa sababu anajua faida ya hii swala.
ndio.
Miongoni mwa familia ya Ahlul Bait ambaye sio katika maimamu, alikuwa hapitwi na hii swala. Jirani yake akawa anamwambia, lakini sasa wewe, yani tangu ulipozaliwa hadi utakapokufa makazi yako yanajulikana wewe ni mtu wa wapi? Wa peponi. Yani haina haja uamke hizi swala ujisumbue, hizo tuachie sisi watu wa nje. Yule bwana akamwambia, bwana, hiyo pepo unayozungumzia bwana sio ya baba yako wala baba yangu. Hiyo pepo unayoisifu wewe haiji hivi hivi, lazima uifanyeje? Uipiganie. Sasa huyu ni mtu katika nyumba ya Ahlul Bait. Hawa ni watu wanajua kwamba hizi swala zina athari ipi. Hawa ni watu ambao wanajua kwamba hawapaswi kupitwa na nini hizi swala. Sasa mimi niko hapa hivi, sina kizuizi chochote, kwa nini nijiruhusu nipitwe? Hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi. Kwa hivyo tunatakiwa tuzichangamkie nini fursa kama hizi.
Pamoja na kwamba mtu anasema kwamba pepo ni ya Mwenyezi Mungu, inabidi tuichokee, lakini kuna baadhi ya mapenzi ya mja kumpenda Mola wake, anataka kuongea na Mola wake, ana shauku ya kuwa anaongea na Mola wake.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu hata kama mimi najua kama Mtume Muhammad alivyokuwa, kama Nabiullah Musa alivyokuwa, ni mtu wa peponi, lakini anakimbia, anaulizwa umekuja kwa nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema nilikuwa nakimbia kuja kuongea na wewe.
Kukua. Ndio.
Mja anatamani kuwa anaongea na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kuna nafasi ya mja kuongea na Mungu kama swala yani.
Hakuna. Na sasa mtihani ambao unakuja kwetu sisi wapenzi watazamaji, hapa tunapozungumzia sifa ya upole kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo na haki ya kutuadhibu, lakini anachelewesha. Ni kwamba sisi tunapomwomba Mwenyezi Mungu dua zetu tunaona zinachelewa, hazijibiwi, huwa tunajisahau. Wakati mwingine unatazama sinema, unasikia adhana kisha unapuuzia nini adhana, unasema imebaki nusu saa filamu ishe, wacha nimalize alafu nikafanyaje, nikaswali.
Adhana.
Wakati mwingine unaangalia mpira, unasikia adhana unasema imebaki dakika kadhaa mpira uishe, kwa hivyo acha niangalie mpira.
Na wakati bado upo swala.
Lakini unasahau wewe unapomwomba Mwenyezi Mungu kwamba akuruzuku mtoto, Mwenyezi Mungu akujalie mafanikio katika biashara, huwa unataka wakati gani yajibiwe?
Haraka haraka.
Haraka ijibiwe.
Alajal alajal.
Naam. Lakini wewe unapokuwa unatakiwa ushughulikie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu kisha Mwenyezi Mungu anakuambia hayya ala alfalah, njoo katika kufuzu, hayya ala khairi alamal.
ndio. Ndio. Ndio.
Yani hapa ilipofika hakuna amali nyingine bora kama hii.
Lakini unafanyaje?
Unamwambia Mwenyezi Mungu wewe subiri bwana.
Subiri. Lakini apokuja upande wako unataka fanyaje? Aharakisha.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni kinyume.
Lazima tuangalie, ndio lazima tulahidh sana hapa.
Ndio. Tuwe makini, kwa sababu tunaambiwa na Imam Sadiq alayhi salam kwamba mja baada ya kuswali, kadri anavyozidi kuketi katika ile sehemu, iwe ni katika mkao wa tashahud au mkao wowote, maadamu bado amemaliza swala yuko pale, ima anajishughulisha kwa tasbih ama dua au Quran, Mwenyezi Mungu huwa anafanya, anamsamehe kila dhambi. Lakini unaangalia jamii yetu, haswa vijana wa saa hizi, ni kwamba namna anavyoswali ile swala kwanza ni kwa njia ya haraka, yani anataka amalize.
Ataka malize.
Mwenyezi Mungu anakuuliza, ndio Mwenyezi Mungu anamuuliza huyo mja wake, wewe unaharakisha katika yepi?
Amekerwa, yani ni kama amekerwa yani
Hayo ambayo unaharakisha yapo katika mikono ya nani? Mikono yangu mimi. Sasa ni kwa nini usiwe makini katika hii swala ambayo ndiyo njia yako kuongea na mimi?
ya kufikia, ndio.
Ongea na mimi, kisha ukishamaliza nenda katika hayo mambo ambayo bado yako katika mikono nani?
Lakini mja anasahau kwamba yeye anaharakisha kwa sababu atachelewa kufanyaje kupata hela, ama atachelewa kufungua nini biashara. Biashara ambayo amesahau mwenye kuruzuku ni nani, Ar-Razak ni nani.
Riziki, naam, ndio ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hii sifa ya upole Al-Halim ni moja katika sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu.
Wa anta alladhi taqsimuhu bilutfika wa tusabbibuhu birahmatik, dua ya Isha.
Ndiyo, ndiyo,
Wewe ndio ambao unaigawa na ndio unayesababisha kwa mikono yako.
ndiyo, ndiyo.
Na
Kwa nini niwe na haraka? Kwa nini nifanye pupa? Kwamba hata hii dua ambayo inasoma baada ya swala ya Isha siisomi kwa sababu nakimbilia nini?
boli.
Mambo ya dunia kwa mfano, ambayo ipo katika mikono ya nani?
Sahihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ajabu.
Naam.
Katika Suratul Hud aya 75 Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima la halimun awahun munib. Katika Suratu Tauba inna Ibrahima la awahu halim.
Halim.
Suratu Swafat inatajwa, anaendelea kwa kusema fabasharnahu bighulamin halim.
Hilm bado inatajwa, hilm, upole, upole. Halim ambaye ni Ismail.
Ndiyo kwamba huyu ni mpole, na tulisema katika silsila iliyopita au awamu ya mbeleni kwamba mzazi siku zote anampenda mwanae awe ni mpole, kwamba akimwamrisha jambo analitenda na sio mkorofi. Tunapoangalia maisha mazima ya maimamu, tunapoangalia sifa hii kwa maimamu, manake kuna baadhi ya sifa, tuseme aslan sifa zote ambazo ni njema, hatuwezi tukajifunza vyema isipokuwa kwa kuangalia nani maimamu waliishi vipi. Imam Hassan alayhi salam siku moja amekutana na mtu, wapo Madina, amekutana na mtu ambaye ni mzee. Mtu huyu ametoka wapi? Syria. Huyu mtu amemwangalia tu Imam Hassan, chuki kamwingia moyoni, hivyo tu, hana sababu.
Basi tu.
Kama wanavyosema Waswahili, hasidi hana nini? Hana sababu.
Hana sababu.
Kaanza kumtukana Imam kwa kila tusi ambalo wewe utalifikiri, basi alimrushia nani? Imam. Ili niweke jambo hili wazi, wapenzi watazamaji, jichukulie kwamba upo katika stage ya gari, unasubiri kwamba gari lifanyaje, gari lije. Sijui kama muda wetu unaruhusu.
Ndio. Tuna dakika 3.
Unasubiri gari lije, umeshika simu yako, kisha ukainua uso wako ukakutana na mtu anakuangalia. Kwa hivyo mlikuwa mmegongana nini? Macho.
Macho.
Yule bwana uliyegongana naye macho akaanza kukuuliza, sasa unaniangalia kwa nini? Kabla hata hujajibu anaanza kukutukana. Kwa mfano, angalia mavazi aliyovaa hajapigwa pasi, angalia matusi, yani macho tu, yani ndio.
Matusi ya ajabu. Mmegongana macho. Mimi pia nataka nakuuliza swali hilo, unaniangalia nini kwa mimi?
Kwa nini? Sasa hii ndio kitu ambacho mama amekumbana. Kwanza huyu ni mzee, lakini mzee mwenyewe ana sifa ya upyaro, ni mtu hajiheshimu. Kwa sababu yeyote mwenye kumtukana mwenzake ni kwamba yeye hajiheshimu. Maana unapomtukana mtu, mtu wa pili pia ana uwezo wa kukutukana tena hata baya zaidi.
Anaweza kurudishia, anabaya zaidi ndio.
Kwa hivyo iwapo wewe utamvunjia heshima, ni kwamba yeye pia ana uwezo wa kuvunjia heshima hata zaidi. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wapo katika jamii, na kibaya zaidi kwamba watu hawa ni wengi zaidi. Yaani watu wakorofi ni wengi kuliko nani? Watu wapole. Watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu ni wengi kuliko watu ambao wanafanyaje? Wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima tuishi nayo. Kwa hivyo sifa hii ya Al-Halim ya upole, na katika awamu inayokuja, maana naona kama muda umetukata, basi tutalibainisha vizuri inshallah.
Ndio. Haina tatizo, haina tatizo. Na mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo kisha tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Kisa cha Imam Hassan na yule bwana Mpiaro, na tutaka kuangalia upole wa Imam Hassan na yeye alikuwa anafanya nini.
Naam.
Naam.
Ndio. Yule mzee hajiheshimu. Maana tumesema kwamba wakati wewe unamtukana mwenzako ni kwamba yeye pia ana uwezo wa kukutukana, pia kukutukana kwa zaidi.
Kwa hivyo kila tusi akawa anamrushia nani? Imam. Lakini Imam yuko vipi? Mpole, wala hajibu. Sifa zote ambazo anajua ni mbaya alikuwa anamrushia nani? Imam. Angalia alichokifanya Imam. Imam akamfuata yule mzee, akamwambia, mzee, samahani. Kwanza alimsalimu. Na unajua salamu yetu ni salamu ambayo inaashiria nini? Amani ya Mwenyezi Mungu iwe upande wako.
Juu yako, ndio.
Kwanza amemsalimia nani? Mzee. Kisha akamwambia mzee, inaonekana wewe ni mgeni hapa Madina, wewe hutujui sisi ni akina nani.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Imam akawa anamweleza yule mzee kwamba wao ni akina nani. Sifa ya kwanza aliyoitaja, akamwambia sisi ni watu ambao lau unatafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu ipo kwetu sisi, kwamba usitafute ridhaa ya Mwenyezi Mungu sehemu nyingine, ipo wapi?
Kwingine njoo kwetu.
Ipo kwetu.
Kwetu.
Anamwambia yule mzee, sisi ni watu ambao lao unataka chochote kutoka kwetu tunakupa. Yaani sisi si wachoyo. Maana kuna wakati mtu unamuomba kitu, ana uwezo wa kukupa, lakini akona nini?
Hataki.
Sifa ya uchoyo, sifa ya ubahili, kwamba mimi nikikupa basi mimi nitabaki na nini?
Tabaki na nini?
La, Imam anamwambia sisi ni watu ambao lao utataka chochote kutoka kwetu tunafanyaje? Tunakupa. Anaendelea anamwambia mzee, sisi ni watu ambao lao utataka kuongozwa katika jambo lolote, sisi tupo kwa ajili yenu. Umepotea, unataka uongozi, sisi tutafanyaje? Tutakuongoza. Anamwambia mzee, iwapo una njaa, sisi tutafanyaje? Tutakupa chakula. Iwapo una kiu, sisi tutafanyaje? Tutakupa nini? Kinywaji. Iwapo huna mavazi, sisi ni watu ambao tutafanyaje? Tutakupa nini? Mavazi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka huyo ni mtu ambaye alikuwa anamtukana nani?
Imam,
Imam. Lakini angalia namna Imam anavyoamiliana naye, tofauti, kinyume kabisa. Anamwambia iwapo wewe ni mkimbizi, maana huyu ni mgeni, iwapo wewe ni mkimbizi tutafanyaje?
tutakuhifadhi. Tutakuhifadhi. Tutakuhifadhi.
Tutakupa hifadhi. Yule mzee alikuwa na ngamia wake au tuseme ni farasi, akamwambia na hata huyu farasi ambao unayo, iwapo tutaongozana na wewe hadi kwetu, huyu farasi tutafanyaje? Tutamlinda. Farasi anahitaji kula, anahitaji nini? Maji. Zote tutafanyaje? Tutakupa. Anamwambia iwapo una mahitaji yoyote tuachie sisi, na iwapo tukikaribisha kwetu hadi siku ambao utataka kuondoka, sisi tutafanyaje? Tunakuruhusu uishi kwetu. Yule mzee alifanyaje? Alianza kulia, kwa sababu maneno ambayo yamemwingia ni maneno ambayo yanatoka katika nini? Nafsi ya mtu. Kuna wakati wewe unaongea mambo lakini yule mzungumza wala haisi athari yoyote.
Ndio.
Riwaya inasemaje? Ukitaka kujua mtu ambaye anafanya yale anayoyazungumza, angalia athari ya maneno yake.
Ndio.
Iwapo mtu atakwambia bwana, kuanzia leo kuwa unasoma ziarat Ashura, ukajipata huwa unasoma ama unaanza kusoma, elewa moja kwa moja aliyekwambia huwa anafanyaje?
Anafanya mwenyewe, ndio.
Anaisoma. Iwapo mtu atakwambia kuanzia leo amka, zungumza na Mwenyezi Mungu katika swala ya tahajjud, ukajipata kwamba umefanya maamuzi kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa nafanyaje, ni kwamba yule mtu amekuathiri kwa sababu ya nini?
Salatul layl.
Yeye mwenyewe anatekeleza kile anachokisema. Sasa huyu ni mzee, ni kwa nini analia? Kwa sababu yale maneno ambayo ameambiwa yana athari. Na kwa nini yana athari? Kwa sababu mwenye kuzungumza sio mzungumzaji tu, bali ni mtu ambaye anazungumza na kufanyaje na kutenda. Kwa hivyo yule mzee alishangazwa kweli, akafanyaje? Akakubali kwamba Imam amkaribishe wapi? Kwake. Kwa hivyo hata akawachana ile safari ambayo alikuwa anaenda. Kumbuka ni mgeni huyu. Kwa hivyo akaenda kwa Imam, akalishwa na akakaa takriban masiku ambazo alikuwa anahitaji pale. Hii ndio sifa ambayo sisi tunapaswa tufanyaje? Tujifunze kwamba hatuwezi tukaomboleza Aba Abdillah al-Imam al-Hussein alayhi salam na tukawa kwamba sisi sio wapole, kwamba sisi tunapotukanwa tunajibu na mabaya zaidi. Kwa hivyo Imam anatufunza sifa hii ya nini? Ya Al-Halim, tuwe ni watu wapole. Kwa hivyo yule mzee akawa amepata kuongozwa na nani? Na Imam kwa tabia.
Kwa tabia tu za Imam.
Tuangalie kinyume chake. Lao Imam angejibu yale matusi, je, tungefikia natija ipi? Huenda hata labda wangepigana, kwa sababu wewe unapomtukana mtu ni akakutukana na maisha, ili wewe ushinde lazima utoe tusi ambalo ni juu kuliko lile kwake.
Kubwa zaidi, ndio, kubwa zaidi.
Sasa unaposhindwa kutoa tusi ambalo ni juu, inamaanisha utafanyaje?
Na
Utatumia nini? Nguvu.
utatumia mkono. Na huyu naye anataka kulipiza kwa kitu kikubwa zaidi, na sasa ndio hivyo
Ndio.
Mambo yanavyoharibika.
mpaka mwisho. Tasalsul.
Naam. Baada ya kueleza hichi kisa, tunakuja kuzungumza kuhusu sifa za watu wapole.
Ndio.
Ni akina nani ambao tutasema kwamba wao wana hii sifa, kwamba wao ni watu wenye kumiliki sifa ya hilm? Ni akina nani hawa? Sifa ya kwanza ni kwamba hawajibu baya kwa baya. Katika riwaya tunaambiwa kwamba watu tunaweza tukagawa katika makundi matatu. Kuna wale ambao huwa wanalipa wema kwa wema. Hawa ni watu ambao wanaitwa kwamba wana sifa ya mbwa. Mbwa unapomfanyia wema ni kwamba naye atajibu nini?
Wema
Wema. Kwamba yule mbwa umemtoa kule ulikomtoa, umemleta kwako, unamlisha, akiwa mgonjwa unampeleka kwa daktari, unamwangalia vizuri. Kwa hivyo mwizi anapokuja bila shaka lazima afanyaje? Akutetee. Analipa wema kwa nini?
kwa wema ya mbwa.
Wema. Hii ni sifa ya nani? Mbwa. Tunakuja kwa kundi la pili. Hawa ni watu ambao wanalipa wema kwa nini? Mabaya. Sifa ya nani? Punda. Na Waswahili wanasemaje?
Asante ya punda mateke.
Mateke. Kwamba ni wema umemfanyia, lakini anakulipa vipi?
Mateke.
Kwa mabaya. Hawa ni kundi la pili.
Labda analipiza kubebeshwa mizigo, Sheikh. Naam.
Tunakuja kwa kundi la watu watatu, ni kwamba hawa wanalipa ubaya kwa nini? Wema.
Naam.
Sasa riwaya inasifu kwamba hawa ni akina nani? Hawa ni maulama, hawa ndio waumini. Kundi la kwanza ni wana sifa ya mbwa, yaani wewe ukimfanyia wema
Wema kwa wema.
ina maana kwamba ukimfanyia ubaya atakufanyaje?
Ubaya.
Ubaya. Tunakuja kwa kundi la pili, pamoja na kwamba wema ndio sifa akina nani hawa?
Unamtendea wema lakini anarudisha ubaya.
Punda.
Mbwa.
Lakini maulama, waumini ni akina nani?
Punda punda.
Tunaangalia Imam nani? Imam Hassan alayhi salam. Amefanyiwa nini? Je, kutukanwa ni kitu kizuri? Bila shaka ni kibaya. Kuvunjiwa heshima hadharani ni kitu kizuri? Ni kibaya. Lakini amelipa kwa kutumia nini? Wema. Hii ndio sifa ya watu wema, waja waumini.
Naam.
Imam Ali alayhi salam anasemaje kuhusu hii sifa? Anasema laisa alhalimu man ajaza fahajama wa idha qadara intaqama innama alhalimu man idha qadara afa wa kana alhilmu ghaliba ala kulli amri. Anasemaje? Mtu mpole sio yule ambaye anashambulia asipokuwa na uwezo, na akipata uwezo anafanyaje? Analipiza kisasi. La, huyo sio nani? Huyo sio mtu mpole. Mtu mpole ni nani? Anasema bali mtu mpole ni yule ambaye anapokuwa na uwezo wa kulipiza anasamehe, na upole siku zote inatangulia nini?
Anasamehe.
Mambo yake yote. Hii ndio sifa ya nani? Mtu mpole. Wakati mwingine unaweza ukasema ah, bwana fulani ni mpole, lakini unapomwangalia kumbe hana uwezo wa kufanyaje, wa kulipiza. Kwa hivyo huyu si mpole, anasubiri fursa.
Anasubiri fursa tu ya kulipiza.
Siku akipata ile fursa, oh, hutaamini kwamba ni nani, ni yeye.
Aya.
Kwa hivyo imamu anasema huyu sio mpole, huyu hana sifa ya upole. Bali mtu mpole ni nani? Yule ambaye ana uwezo. Kwa mfano huyu ni kiongozi, yeye ndio mkuu wa nani? Wa polisi kwa mfano, ana uwezo. Ukimfanyia ubaya ana uwezo wa kukutupa jela na hata kesi yako ikafanyaje, ikatupiliwa mbali. Ana uwezo wa kukudhulumu, lakini anafanyaje? Anakusamehe. Huyu ndiye imam anamsifu kwamba ni nani? Ni mpole. Nukta nyingine tunaangalia uhusiano wa elimu na upole. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu tunasemaje? Au katika Quran, wallahu alimun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu na ni mpole.
Alimu. Ni mjuzi, ni mwenye mpole.
Hizi ni sifa ambazo zinaambatana. Yaani haiwezekani mtu akawa ni alim lakini akawa ni mkorofi kwa wakati huo huo. Haiwezekani kwamba fulani tunamchukulia kwamba ni alim, lakini wakati huo huo tunamuogopa. Yaani tunaogopa maneno yake, yaani akikasirika tu yule bwana hakuna. Haiwezekani. Mtu akiwa ni alim, tuangalie maimamu wetu kwamba wote wana sifa kwamba wana elimu, pamoja na hiyo ni kwamba wana sifa nini? Ya upole.
Upole.
Tuangalie maadui zao kwamba wote walikuwa ni madhalimu, watu wakorofi, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa na sifa ya elimu. Haviambatani. Amir al-Mu'minin katika hadithi nyingine anasema lan yuthmira al-ilmu hatta yuqarinahu al-hilm, kwamba elimu haiwezi mpaka nini?
Haitawahi kuwa na matunda
Mpaka pale na upole.
itakapoambatana na upole.
Wewe umeenda umesoma, watu wanakuchukulia kwamba wewe ni alim, kwamba wewe ni baba wa kiroho katika nini? Katika jamii. Ili elimu yako iwe na faida katika hiyo hiyo jamii, wacha jamii, Tuje katika familia yako, tuache familia yako, tuje kwako wewe mwenyewe, ili hiyo elimu uliyoisoma iwe na athari, matunda kwako mwenyewe. Lazima uwe na nini? Na upole. Bila kuwa nayo basi haiwezekani. Tunakuja kwa familia yako kwamba huyu ni baba amesoma, lakini ni baba mkorofi kupindukia. Yaani huyu ni baba ambaye ana sifa kwamba yeye ni nani? Chui katika nyumba. Yaani anapoingia nyumbani, kama kuna ambao walikuwa wakicheza wanafanyaje? Wanaacha kucheza. Kama kuna wale ambao walikuwa wakicheka wanakaa kimya. Kwa nini? Chui ameingia, simba ameingia. Na huyu mtu tunaambiwa kwamba amesoma, yaani amepata matatizo mengi kutafuta elimu, lakini tunapoangalia familia yake, ile athari ya elimu yake haiwezi ikapatikana. Kwa nini? Hana nini? Hana upole.
Naam.
Ni sifa ambayo zinaambatana. Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan aya 63 anatuambia kwamba sifa ya waja wema vile vile nini? Ni upole. Anasemaje? Wa ibadur rahman alladhina yamshuna alal ardhi hauna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama.
Wa ibadur rahman hauna qalu salama.
Wanasemaje wanapokutana na majahili? Wanapokumbana na watu ambao hawana elimu, majahili, yani watu ambao ni watu wenye shari tu. Hawa ni ibadu rahman, waja wema wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba wanapotembea ardhini wanatembea kwa upole. Aslan haiwezekani kwamba ni mtu ambaye anajichukulia kwamba yeye ni mu'min. Huyu ni mtu ambaye anajihesabu kwamba yeye ni nani? Ni mja wa Mwenyezi Mungu, mja mwema wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na akose upole.
Akose upole. Yaani anapotembea ardhini anatembea kwa kujitanua kwamba ni yeye ndiye apishwe, kwamba anapokutana na watu ni kwamba yeye ndiye apewe salamu, sio kwamba yeye afanyaje.
Ndio.
Katu hawa sio watu ambao Mwenyezi Mungu anachukulia kwamba ni waja nani? Waja wema. Lazima wawe na sifa hii ya upole. Anatembea ardhini, anajua kwamba hii ardhi sio yangu, sio ya baba yangu.
Ndio.
Ni kwamba ipo siku muda ukifika nitazama wapi? Kwenye hii ardhi. Sasa kwa nini nijitanue? Huyu ni mtu ambaye anajua kwamba kiburi na kujitanua kwenye ardhi ni sifa ya nani? Ya shetani. Anajua kwamba Mwenyezi Mungu alimfukuza Iblis kutokana na nini? Na kiburi. Kwa nini mimi nifanye tena kiburi katika nini? Dunia hii. Kwa hivyo sifa ya watu wema, waja wema Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu anawaita wa ibadu rahman, ni kwamba wanapotembea katika ardhi wana upole. Na haiwezekani kwamba wewe katika kutembea kwenye ardhi wewe ni mpole, lakini katika kuamiliana na watu wewe ni mkorofi.
Wewe ni mkali.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Tunaendelea kwa kumaliza awamu hii kwa kusema kwamba sifa ya upole, wapenzi watazamaji, ni sifa inayoleta mapenzi katika jamii. Kama tulivyosema, mzazi siku zote anampenda nani? Mwanae awe ni mpole. Kinyume chake, hakuna mtoto ambaye anapenda mzazi wake awe ni mkorofi. Tunao katika jamii, tunao tena wengi sana. Unapata kwamba mzazi na mtoto hawazungumzi kwa sababu sifa zao haziendani.
Ndio.
Mmoja ni mpole, mmoja ni mshari. Ima ni mtoto au ni mzazi.
Ndio.
Kwamba mzazi anapoingia mtoto anafanyaje?
Anatoka upande mwingine, ndio.
Anaondoka. Wanapokuwa katika tuseme mkutano wa kifamilia, unapata ndugu fulani akija, mwingine anafanyaje?
Anatoka.
Anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu zile sifa zao haziambatani. Hiyo ni moja. Tunarudi kwa mwalimu na mwanafunzi. Sisi kama walimu wa kiroho katika jamii, sifa hii lazima iwe ni nini?
Ndio.
Vazi kwetu. Kwamba mtu anapotuona anaona sifa gani kwanza? Anaona upole, kwamba huyu mtu ninaweza nikasimama nikazungumza naye, ninamthamini, ninamtambua kwamba huyu ni alim, lakini ni kipi kinaniruhusu kwamba nimsimamishe barabarani, nimsimamishe sehemu yoyote ile, nimpigie simu wakati wowote ule? Ni nini inanifanya, nini inanipa hii ruhusa? Kwa sababu amevaa vazi la nini? La upole. Kuna mtu shehe wangu, huwezi ukamsimamisha barabarani eti unaswali. Kwa mfano eti umepotea, unataka kumuuliza kwamba njia ya kwenda sehemu fulani ni wapi, huwezi hata ukafanyaje ukamsimamisha. Namna alivyojiweka, yaani yule mtu hata ukimgusa kwa mfano unataka anaangalia hapo ulipomgusa, yaani aslan huwezi ukafanyaje ukamuuliza. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo sisi kama viongozi wa kiroho katika jamii tunapaswa tufanyaje, tuwe nayo. Yaani mtu anapotuona kijana barobaro ambao ana tatizo lake, ana addiction kwa mfano ya bangi, ana addiction ya kufuatafuata watu ovyo ovyo, anapotuona sisi aone Hili vazi kwanza, kwamba yule ni alim anakuja, nina uwezo wa kumsimamisha.
Ndio.
Mimi namna nilivyo mchafu, nina uwezo wa kumpa mkono na akapokea. Maana kuna watu huwa wanajiangalia kwamba mimi huwezi ukanisalimia namna ulivyo nini mchafu. Kuna watu huwezi ukapewa ruhusa ya kuingia ofisini mwake. Kwa nini? Wewe ni mtu mchafu, wewe ni mtu muuza nyanya. Umevaa apron, umetoka kazini, umetoka labda kwamba wewe ni mtu unayetengeneza gari, uko na ile apron yako imejaa grease na uchafu. Kuna sehemu huwezi ukaruhusiwa kufanyaje?
Kupita.
Kuingia. Lakini anapotambua kwamba yule ni alim, pamoja na namna nilivyo hivi, nina uwezo wa kukabiliana na yeye, kuwa na uhakika kwamba chochote utakachomwambia cha heri lazima kitafanyaje? Kitamwathiri. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tunapomalizia ni kwamba pamoja na kwamba sisi viongozi wa kidini, nanyi pia watu katika jamii, wanandoa, mzazi, mwalimu, tuwe na nini? Sifa hii ya upole, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ni Al-Halim, na ni aibu tumuite Al-Halim na sisi tusiwe na nini? Sifa hii nzuri.
Ndio. Shukran sana. Na mpendwa mtazamaji, kinasemwa kisa kuhusu mwanazuoni fulani katika yale mambo ambayo Sheikh alikuwa akisema kwamba watu hulipa ubaya kwa wema. Hawa ni katika wale watu ambao huwa wakifanya mambo wanafanya kwa uzuri. Mambo jambo lenyewe ni zuri na wanalifanya kwa uzuri.
Naam. Naam.
Kijana ameingia nyumbani kwa huyu shekhe.
Naam.
Shekhe hayupo.
Naam.
Akifika mlangoni anatoka ule kijana alikuwa amebeba kuku, ameiba kuku yani tuseme.
Naam. Naam.
Shekhe alipomwona ule kijana akapuuza yule kuku.
Ndio.
Akamwambia, mashallah, umekuja kututembelea leo.
Ndio.
Subhanallah, siku nyingi hatujakuona hapa, leo umetukumbuka kuja kutembelea.
Ndio.
Yule mtoto akashikwa na haya.
Ni kweli.
Kaweka yule kuku chini, akaendelea kupiga, weka mzigo wako chini, tuingie ndani tunywe chai, tuingie ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakakaa, wakazungumza.
Naam.
Shekhe akawa anamshughulisha katika mazungumzo, unaendeleaje, vipi, tutakusaidia vipi, biashara zinaendeleaje, kazi ziko vipi, umepotea.
Ndio. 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 Naam.
Mpaka inafika wamekula chakula, akakaa naye akamwambia usiwe na haraka, jioni imefika, subiri kwanza tule sapa, kisha baadaye nikusindikize.
Ndio.
Mpaka walipokuwa na wamemaliza kula namsindikiza, yule kijana ana haya sana, lakini shekhe pale akachukua yule jogoo, yule kuku, akampa yule kijana, akamwambia mzigo wako usiusahau.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini akampa neno moja, akamwambia ishi maisha safi kijana.
Ndio. Ndio.
Hakuwahi kuonekana kiba tena yule kijana maisha yake.
Ndio. Lazima iwe na athari. Lazima iwe na athari.
Hakuwahi kuonekana kiba tena yule nani. Lakini angepigwa kama tunavyofanya sisi, kwa sababu na hata hutaki kuelewa kwa nini anafanya jambo lile, naelewa.
Kule nyumbani. Ndio.
Kwa sababu shekhe anataka kujua kijana kwanza ana shida gani.
Naam. Ndio.
Hatutetei uovu, lakini tunasema tunataka kurekebisha uovu. Mwenyezi Mungu ni halimu.
Ndio. Ndio.
Tumekosea mara ngapi sisi kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio. Na wala hatuadhibu.
Anachelewesha adhabu.
Ndio, anachelewesha.
Yani anasema, yani kile tunachokifanya sisi inakuwa ni imefikisha kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuadhibu, lakini anachelewesha.
Ndio.
Niombeni niwasamehe, nitawadhibu, lakini niombeni niwasamehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sifa hii ya Mwenyezi Mungu lazima tujipambe nayo. Mpendwa mtazamaji, tunamshukuru sana Sheikh Rashid. Inshallah Mwenyezi Mungu akiwa ni mwenye kutupa taufik, tutakuwa naye tena katika vipindi vingine hapa. Tumemaliza vipindi hivi katika msururu huu wake yeye kama shekhe. Tutakuwa na mashekhe wengine wanaofuatilia, hasa anayekuja baada ya hapa ni Sheikh Saleh Maulid. Tukutane tena katika vipindi vyake Sheikh Saleh Maulid, tuangalie naye atakuwa ametuandalia yapi. Lakini kufikia hapa, kama nilivyotangulia kusema, tumshukuru sana Sheikh Rashid kwa shukrani mzo mzo. Mwenyezi Mungu amzidishie elimu na maarifa na afya na uhai.
Amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu amweke sawa na wale waja wake wema.
Inshallah.
Nami nimekuwa wako Hassan Roki, nikushukuru nawe mpendwa mtazamaji kwa kunifuatilia katika msururu huu wa vipindi vya Sheikh Rashid. Hadi wakati mwingine tena, bado nitaendelea kuwa nawe katika msururu wa Karbala, chuo cha mwamko wa jamii, nikiwa ninamalizia awamu hii ya mwisho na Sheikh Saleh Maulid kama nilivyotangulia. Kutoka kwetu sote wawili katika studio zetu hizi tunakuaga fi amanillah hadi wakati huu mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.